Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Habari za wakati huu mtazamaji, shukrani sana kwa kuendelea kuwa na sisi na karibu tena kwa mara nyingine, na imani weekend yako itakuwa inaenda vizuri kabisa. Nimerejea tena hapa kwa mara nyingine ili kuja kuzungumza na wewe walau kwa kudadavulia kile ambacho kinaendelea katika issue ya Menina na Mwijaku baada ya zile video chafu za ngono ambazo ziliweza kutrend siku ya juzi katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Ni video ambazo zimechukua, yani zimetrend sana kiukweli. Kila kona unaosikia mtu anakuambia connection, connection, huyu anasema hivi, huyu anasema hivi, na mwisho siku ni fedheha. Ni kama vile Menina amejifedhehesha mwenyewe kwa mujibu wa mashabiki mbalimbali ambao wameweza kuzitazama, huku katika mitandao ya kijamii wamekuwa wakisema kwamba Menina ametaka, kwani katika zile video ameonekana kama anajirekodi mwenyewe, nyingine ni kama anarekodiwa, nyingine yani ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu wengi wanakuwa wanauliza kwa nini wanawake wamekuwa na tabia hizi, yani unapokuwa uko faragha na mwenza wako unaruhusu kupigwa picha, maybe ulikuwa hauko sawa kiakili, labda umekunywa pombe, umeelewa, unafahamu kwamba vilevi vinaondoa akili, lakini usifikie hatua hiyo. Kwa mwisho wa siku bwana, mambo yamekuwa mengi. Kama unakumbuka jana kuna taarifa ilitoka ya Baraza la Sanaa la Taifa nchini Tanzania, BASATA, wao walimuita Menina. Mpaka dakika hii haijafahamika ni kwamba BASATA wameamua nini kwa Menina. Kama ambavyo unafahamu, Menina ni msanii wa muziki, lakini pia ni msanii wa filamu na ni MC katika shughuli mbalimbali. Hata hawa MC tunawaona wako chini ya Baraza la Sanaa la Taifa kwa sababu MC pia ni talanta. Kwa hiyo ni watu ambao wapo katika sanaa. Kwa hiyo wao pia wanakuwa chini ya Baraza la Sanaa la Taifa, BASATA. Kwa hiyo shughuli zake zote ambazo anafanya Menina ziko chini ya baraza hilo. Kwa hiyo walikuwa ni wajibu wao kama kawaida kuweza kumuita, kuzungumza naye. So taarifa ya BASATA mpaka dakika hii haijafahamika ni kwamba wameamua lipi kwa Menina, imekuwaje. Lakini tayari jeshi la polisi kesi hii wanaendelea kuisikiliza na mwisho wa siku tutakuja kupatiwa majibu. Na kama ambavyo unafahamu, Mwijaku anashikiliwa mpaka dakika hii na jeshi la polisi na haijajulikana atatoka lini au itakuwaje. Lakini sasa taarifa iliyopo ni kwamba sasa baadhi ya maneno ambayo tumekuja kuletewa, na hii ni taarifa ambayo imetoka watu wa karibu kabisa na Mwijaku pamoja na Menina, kwamba watu walikuwa wakisema kwamba mke wa Mwijaku ndo amevujisha zile video. Imeonekana ni kwamba mke wa Mwijaku hahusiki hata kidogo, lakini kilichoendelea ni kwamba Menina na Mwijaku kama ambavyo unafahamu walikuwa wakiigiza pamoja katika ile series ya Mahaba. Mahaba yalikuwa kwenye series, Mahaba yakaja mpaka kwenye reality, Mahaba yakaja katika maisha yao ya kawaida, wakawa wapenzi, na ilikuwa ni siri kwa sababu tunafahamu Mwijaku ana mke, na wiki hii tu wamefikisha ndoa yao imefikisha mwaka, alafu pia wamefikisha miaka 10 katika mahusiano. Kwa hiyo unaona ni namna gani ambavyo alikuwa anapendana na mke wake. Watu kukaa miaka 10 katika mahusiano na mwaka mmoja katika ndoa, sio jambo rahisi sana, sikwambie mtu, ni jambo gumu watu walipo katika ndoa wanasema. Sasa ilikuwa ni jambo la siri uhusiano wa Menina pamoja na Mwijaku, lakini mwisho wa siku wao walikuwa wakiishi kama mtu na meneja wake. So Mwijaku alikuwa na act like manager of Menina, kwa hiyo wakawa wanaishi hivyo. Menina akiulizwa, na kama umetazama baadhi ya interview mbalimbali zimeanza sasa hivi kutrend baada ya mambo haya kutokea, Menina alikuwa akihojiwa anasema no, mimi na Mwijaku wote ni watoto wa Kiislamu na Mwijaku ni Muislamu, amefunga ndoa ya Kiislamu. So unafahamu kwamba imani ya dini ya Kiislamu inaruhusu wake wanne, ikitokea tukaelewana basi si mbaya, Mwijaku anaweza kanisogeza nikawa mke wa pili. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo la kawaida sana. Menina alikuwa akikiri hilo na Mwijaku alisema kuna exclusive atakuja kuifanya, kama ulivyoona tamkali wenu alivyotengeneza ile exclusive yake pia. Kwa hiyo mengi alikuwa yanasema. Kwa hiyo mwisho siku wao walikuwa ni wapenzi, lakini Mwijaku akawa na act manager of Menina. Sasa kuna mwanaume inavyosemekana alimuelewa sana Menina, akampenda na ni mtu PDG, Papa Miela. Kwa hiyo alivyompenda Menina, Mwijaku akamwambia mimi nina mke, wewe sasa hivi umeshaachika kwenye ndoa yako, mtu amekuelewa, sisi ni wapenzi. Sasa cha kufanya ni nini? Wewe utapiga pote kule, sisi twende tukachume hela, wewe pale nenda kawekeze, piga hela tu, yani usijali mapenzi sijui nini, hapana, wewe piga hela. Akwambia nini na nini, mwambie unahitaji hela nini na nini, unajua mtoto mzuri Menina, tako kaa lote wewe ndo lile kama ambavyo mmeliona nini, kisura chenyewe kinavutia. Kwa hiyo mwanaume anamuelewa kwa haraka. Kwa hiyo yule mwanaume akawa na Menina, akawa anamhudumia vizuri tu, anampa pesa, huku Menina na Mwijaku wanaendelea na mapenzi yao ya siri na wamekubaliana wajitoe kwenda kupiga pesa. Sema mara nyingi mwanaume ambaye anakubali wewe mwanamke wake labda anakupenda ukakubali kule, wewe mwanaume anakuwa hakupendi. If kweli tuzungumze hili kabla tujafika mbali. Unaweza ukakubali mpenzi wako aweze kuwa na danga lingine, limradi tu anachuma pesa anakuletea wewe na wewe mnakula. Hebu dropisha comment yako hapo chini alafu tuambie kwamba situation hii unaweza ukaipokea kwa hali gani. Let's say mpenzi wako uko naye alafu linakuja libaba lenye magari, lenye mapesa mengi, majumba, na ambaye nataka kumpa nyumba moja, nataka kumpa gari na linamfungulia labda biashara. Unamwambia mpenzi usikatae bwana, hizi ndio riziki zenyewe, kubali, alafu mwisho wa siku sisi tutaendelea kuwa siri kama ambavyo tulivyo siri. Kwa hiyo ndicho ambacho alikifanya Menina na Mwijaku. Kwa yule jamaa akawa anaendelea kutumika kule, Menina anachukua pesa huku penzi lake na Mwijaku linaendelea. Lakini sasa mapenzi hayajifichi. Yule jamaa akaja kutambua ukweli kwamba Menina na Mwijaku kuna kipi ambacho kinaendelea kati yao mbali na umeneja. Kwa yule jamaa akamwambia Menina, wewe una date na Mwijaku. Menina akazugazuga, mwisho siku akanyoosha mstari katika line, akaingia akasema ni kweli. Akasema sasa mimi nakupenda na sioni ajabu wewe kudate na Mwijaku kwa sababu nimekuta naye. Naomba uachane naye kama unanipenda. Achana naye na kwangu uingie mazima. Mimi nitakuhudumia, nitakujali kwa chochote kile na nitakuwa na wewe. Sasa mtoto mzuri akaangalia, Mwijaku ni mume wa mtu na mimi sina pesa sasa hivi, labda na ganga ganga. Jamaa na pesa amenielewa. Kwa nini asiniwekeze? Atanihudumia mimi na mtoto wangu na maisha mengine akaendelea. So Mwijaku akaamua kustay kwa yule jamaa ambaye yeye ana mijihela. Wamekaa pale, mwisho wa siku Mwijaku akaona kama Menina anamkimbia hivi. Menina akamwambia ukweli ni hivi na hivi. Mwijaku akasema basi tuko tunakumbushia. Menina akakataa. Ndio kama unakumbuka hata katika zile screenshot ambazo Albert Msando aliziposti, kuna sehemu kama Menina alimwambia Mwijaku kwamba mimi siwezi kuzini tena na wewe. Mwijaku akamwambia njoo bwana, nitakuonyesha na video zako alivyokuwa akamwambia futa hizo video, kwa sasa mimi sihitaji mahusiano na wewe na mimi siwezi kuzini na wewe. Mwijaku akasema si unajua sisi watu wa peponi, wewe njoo tu tunakumbushia. Menina akakataa. So Menina alivyokataa kama alianza kumfungia vioo Mwijaku. So ilivyotokea vile, Mwijaku akaona aha, wewe dada unijui. Mwijaku akatafuta mtu akampenyezea zile video, na kama umesikiliza baadhi ya zile voice note ambazo zinasambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii, ikisikia kama sauti ya Menina, inavyosemekana yule kaka aliyekuwa anaongea pale sio Mwijaku. Na hata watu wengi walishangaa kusema kwamba mbona sauti ya Mwijaku tunaifahamu na hii sauti ambayo inasikika huku ni tofauti. Kwa hiyo kilichotokea, yule jamaa Mwijaku aliyempa zile video akimpigia Menina anamuomba pesa. Mara ya kwanza anatoa pesa, na hata unakumbuka Albert Msando aliandika hilo kwamba sister alichoka kutoa pesa. Kwa yule jamaa mwenye video akawa anampigia simu, anaweza kaibuka kwamba nataka milioni 2. Dada anafurukuta tena video zake za ngono chafu, anamwambia basi nakutumia, anatulia. Nataka milioni 3, anamtumia, anatulia. Nataka milioni 5. So mwisho siku kibinadamu pesa unatoa wapi kila siku? Let's say mtu anakupigia leo Jumamosi, Jumapili, Jumanne, Alhamisi, Jumamosi tena, we kila siku unakuwa unampa pesa, unafanya kazi gani? Hata kama unachuma kwa lile jamaa, lakini mwisho siku mtu ambaye anakusaidia huwezi kuwa unamchuna kiasi hicho, na kama unakuwa unapoteza pesa. So Menina akaichukua ile namba kama ameenda jeshi la polisi kwa inavyosemekana, kabidi yule jamaa akamatwe. Afisa yule jamaa kukamatwa, ndipo ambapo akabanwa, akasema ni nani ambaye muhusika, akasema alitoa kwa Mwijaku. Kwa hiyo Mwijaku ndipo ambapo amedabwa. Kwa wale watu ambao walikuwa wanasema kwamba mke wa Mwijaku amehusika, inavyosemekana mke wa Mwijaku hajahusika, lakini bado jambo lipo kisheria na sheria itaweza kuchukua mkondo wake. Kwa taarifa zingine tunaambiwa kwamba Menina yuko hoi kwa sasa hivi, hali yake sio nzuri kiukweli, hali yake sio nzuri kiafya. Amehama nyumbani kwake ambapo alikuwa anaishi na amehamia nyumbani kwa mama yake. Tunaambiwa pressure imekuwa ikipanda mara kwa mara, inapanda inashuka, mara anaongezewa kama drip nini na nini, vitu hivyo havipo sawa kulingana na situation ambayo imemtokea. Kwa hiyo Menina kiukweli hali yake sio nzuri, hayupo sawa. Na unajua ni kawaida, unajua jambo kama hili linapomtokea mtu kwa haraka haraka, huwezi ukawa sawa hata kidogo, huwezi ukawa sawa. Ni jambo ambalo lilifanya kwa siri, limekuja kutokuwa siri tena, na limekuta katika situation gani? Ni mtu ambaye ulikuwa una heshima yako. Kumbuka hata kuna mara ya kwanza Steve Nyerere aliandika katika ukurasa wake wa Instagram, yeye akasema yani ni kweli sasa hivi hakuna mtu ambaye atampa dili Menina. Akasema unajua umemharibia career yake. Menina alikuwa ni MC mzuri wa kike, miongoni mwa MC wa kike, lakini je, ni nani sasa hivi atakuita uende ukashereheshe harusi yake afu wewe umeonekana? Kwanza ukiingia tu ukumbini wewe mwenyewe unakuwa unajiimagine kwamba watu ndio wanaona makalio yako, si wameona video zako, so unakuwa unawaza kwa hiyo hapa ninavyokuwa na unajua ile MC unatokea ujishaue uchachawe kweli kweli, wanaona unajishaua nini, tunakujua mwili wako. Kwa hiyo hata ile confidence lazima ulose kwa mfanyabiashara yoyote yule. Na mimi nilifikiria nikasema Menina hata kama angekuwa let's say ni brand, lazima brand yake inashuka, na angekuwa labda ni media personality. Menina ni media personality by the way, ni mtu wa masuala ya habari, lakini angekuwa anafanya kazi katika brand maybe Clouds, East Africa au sehemu yoyote ile nyingine, sidhani kama wangeendelea kuwa naye, kwa sababu unakuwa umedhalilisha brand. Sasa hichi ambacho kinaendelea, na lazima tu situation ya Menina itakuwa hivyo. Hakuna, sio tu Menina, mtu yeyote yule, kitu kama imetokea lazima uweze kunani, lazima utakuwa shocked, utashtuka. Ndio unakuta mwingine atapata hata ugonjwa, hata stroke, anaweza kaparalyze, yani mpasuko wa moyo nini, vitu kama hivyo vinakuwa vinatokea kwa sababu ni jambo ambalo kulitarajia. Ulikuwa una heshima yako, ulikuwa una fame yako, vyote vinakuja kushuka. It's okay, fame itazidi, atakuwa more than famous, lakini sasa ufamous unakuja kwa namna tofauti ambayo ni negative effect. Huwezi ukawa sawa, unaathirika kiasi kikubwa. Kibinadamu lazima uathirike. Anytime everywhere ambapo utakuwa ukipita unaambiwa oh, connection connection connection, kama ambavyo unaona watu wamekuwa wakizungumzia umbo lake, wengine wanasema umbo lake sio zuri. Kwa hiyo vitu kama vile kwa mdada lazima vimuaffect, na si mdada tu, hata kama angekuwa mbaba, mtoto, kiukweli inaumiza sana. Tunamwombea Menina, Mwenyezi Mungu aweze kumpa siha njema, apone. Haya ambayo anasema kwamba ana maradhi, amekuwa hoi, apone jamani. Na situation itakaa muda, watu kwa mujibu wa watu Wanavyosema itaisha. Lakini Steve Nyerere nimetazama interview yake moja, kuna mtu alikuwa kimoja, ni rafiki yangu, akamuuliza Steve, uliandika ule mbarua mrefu kiasi hicho, ulikuwa unafikiria nini? Na kusema kwamba hii hali nini na nini unachukuliaje? Na unasema sheria ichukue mkondo wake. Achukuliwe aliyesambaza au Menina? Akasema wote. Steve amekuwa mkweli kwa mara ya kwanza. Akasema wote. Menina kwa nini afanye vile kujipiga picha na anafahamu ni kinyume cha sheria? Huyu aliyesambaza kwa nini asambaze anafahamu ni kinyume cha sheria? Kwa akasema kama ambavyo tuliona Ambaruti na Saidi Mtopali mume wake wote walienda Segerea na wakatolewa dhamana kwa milioni 30 kila mmoja milioni 15, basi hata wa watu waliofanya hichi kitendo na Menina akiwemo wote wanatakiwa wawe chini ya sheria, asikandamizwe mmoja wala asifanye mmoja. Na mimi na imani na jeshi letu la polisi huwa liko makini, lazima wataangalia kosa liko wapi na sheria itachukua mkondo wake. Kwa dada mmoja, yeye ni mwigizaji wa filamu lakini pia ni media personality, anaitwa Gladness Kifaluka. Yeye aliweza kutoa mtazamo wake, tumtazame hapa alafu mimi tutarejea kwenye story nyingine tena. Naitwa Tuma, endelea kuwa na sisi. Mtazame Gladness Kifaluka, yeye ana yake ya kusema katika issue ya Menina. Wewe pia unaweza ukawa una lako la kusema ukadropisha comment yako. Nikutakie siku njema, kwa heri.
Hebu tufike sehemu tuache unafiki, maana baadhi ya watu sisi wa Tanzania ni wanafiki. Naona tu kuanzia jana watu wao tumuombee, sijui tuwe pamoja naye, sijui kwa alipo yuko kwenye wakati mgumu, tulimtuma eh? Hebu tufike sehemu tujitambue. Watanzania nao wamechoka huu ujinga. Alafu mwisho wa siku tunaonekana wabaya ni sisi wanawake ambao tuko kwenye industry. Yeye mwenyewe kaenda kabisa, anaitwekea kamera, anaitwekea kamera, utazani kadibika unadanga. Kaenda kajichanua nyuzi 60, kakaa mama kajiachia, nakwambia jicho limemlegea lege lege. Ni kwa pombe gani alokunywa? Ni hiyo dompo alokunywa jamani na maji. Alafu mwisho wa siku mnasema tumtetee, tumtetee. Mbona hao wengine waliopita hamkuonyesha kampeni ya kuwatetea? Alafu mnasema eti tuwatetee. Ndio maana hata serikali haituheshimu, haiwezi ikatupa hata kitengo chochote kwa sababu unafiki. Ndio maana hata serikali haiwezi ikatupa kitengo chochote yani. Mtu huwezi hata ukapewa jimbo. Kwa nini? Sio kwamba hatuna akili, sio kwamba hatu deserve that. We do deserve that, but wanaona utampa huyu msanii wa kike kitengo, ataamka asubuhi picha zake za utupu ziko nje, ataanza kusema jamani, nilijisahau nilikuwa mlevi. Then what? Taifa ndo limeshaharibika. Msitetee, mnamtetea kwa sababu gani? Kwa sababu yeye mweupe sana kuliko waliopita, kwa sababu yeye ana umbo sana kuliko waliopita, eh? Mbona hao waliopita nyie hamkuwatetea jamani, eh? Mnajifanya eti kanywa, kanywa, hajielewi, kalewa. Niambieni nyie mnamjua, hakuna mtu ambaye jamani anakunywa pombe anajiachia kama Pierre. Mshakutana na picha zozote za Pierre za utupu, eh? Lakini anajiheshimu. Mwanamke, mwili wako ni hekalu, usipojilinda mwenyewe nobody will. Nobody will. Sasa nashangaa mnamtetea. Mimi simtetei, mseme mchambe, kinachofanyika sio.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.